Mkoa wa Ruvuma, kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa viashiria vya VVU na UKIMWI za mwaka 2016-17, mkoa umeweza kushusha kiwango cha maambukizi kutoka 7% kwa mwaka 2011-2012 kufikia 5.6% kwa mwaka 2016 na 17. Kwa upande wa 93, hali ya mkoa wa Ruvuma, takwimu zinaonyesha kuwa 90 ya kwanza tumefikia 71.3% ambayo ni watu 41,789 wanaokadiriwa kuishi na maambukizi ya VVU imefikiwa, kati ya watu wanaokadiriwa kuwa ni 58,534 wanaishi na VVU katika mkoa wa Ruvuma. Kuhusu 90 ya pili ni tumefikia 78% ambayo ni watu 41,141 ya watu waliotambuliwa hali zao za maambukizi ya VVU na tayari wamekwisha anzishiwa dawa. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kuwa na kufanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba 90 hizi tatu zinakuwa malengo yake yanafikiwa na tunafikia malengo ya serikali ya kiwango cha sifuri. Mkoa wa Ruvuma umefanikiwa kupima VVU kwa watu 308,288 hadi kufikia Juni mwaka 2018, ambayo ni sawa na ongezeko la watu 105,012 ikilinganishwa na watu waliopimwa Januari hadi Juni mwaka 2017 ambao walikuwa ni 203,276. Aidha, vituo vya kutolea huduma za upimaji wa VVU na ushauri nasaha vimeongezeka katika mkoa wa Ruvuma kutoka vituo 240 kwa mwaka 2016 hadi kufikia vituo 293 kufikia Juni 2018. Mkoa wa Ruvuma tayari una vituo 303 katika mkoa, lakini kati ya vituo 303 tayari tumekwisha vitufikia vituo 293. Maambukizi ya VVU yanaenezwa vibaya sana katika mkoa wa Ruvuma kwa kiasi kikubwa, hasa kwa kupitia ngono zisizo salama zikiwemo za watu wanaotumia dawa za kulevya na kujidunga. Kundi hili ni hatari sana katika kueneza virusi vya UKIMWI. Wanawake wanaofanya biashara ya ngono na wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao. Hii ni imetuletea athari kubwa sana ndani ya mkoa. Wasichana wadogo wa umri wa balehe wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19, wasichana wa umri wa kati wa miaka 20 hadi 24 na wavulana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.